Attention, please.
Umekuwa na ukaribu sana na WCB, eh? Mpaka mashows nini, unaitwa unapiga kazi, si ndio eh?
Sawa.
Hivi juzi kati zimekuja tetesi nyingi sana kwamba Harmonize yuko tena WCB na vitu kama hivyo. Jana Diamond alikuwa anapiga show sehemu fulani, vilikaa kama linapigwa shangwe sana kwamba Harmonize kafulia nini nini nini, mastori kibao. Wewe hizo unazichukuliaje ikiwa wale ni washikaji tu na vitu kama hivyo?
Na washikaji zako pia.
Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe natafuta chance ya kuingia WCB nikiipata. Ona unavyoniambia kuhusu Harmonize. Mimi Harmonize mshikaji wangu hapa yenyewe nilikuwa na chat naye, lakini hayo mambo yao mimi nayaona. Na nimesha kuyaona. Mimi mwenyewe tu Mungu hapa. Chupu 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 Diamond ingia humu, mimi natulia kabisa. Wewe bwana, maisha magumu na kujihudumia mambo yote. Sababu kujitoa mimi hata mimi ukifika sehemu unahisi nimefikia hata ndoani, unahisi kama mume akuridhishi, upate unachokitaka, unadai taraka, si ndio?
Way, yani tukiongea about wasanii wengine na vitu kama hivyo, Gigy, kwenye posts zako zote za Instagram, we don't see other wasanii kama wa kike apart from V Money. I think mna friendship fulani hivyo na V Money, eh?
We are Gemini, she's real, she's not even fake.
Yeah.
We wasanii wote wa fake wote, afu mimi ni unfollow wote. Yaani kama wamenifollow na wao ni unfollow. Tu mimi sina muda, si wa view babu. Yaani wananiigizia mimi na wajua. Mimi kuna wasanii wametofanikiwa mwaka huu ndio wamenizidi hela sawa, lakini mimi nawajua from the bottom. Mimi nilikuwa street girl bro, afu mimi ni mtu ambaye psychologist sahau ninachokiona. Kwa akiniektia sana mtu naonaga nitakuzalilisha, afu nitakuongelea, afu nitakupa marriage watu wakuongelee saizi. Which is mimi siongeagi uongo. Ndio maana naonaga kuongea mambo ya watu, unaona hicho kitu kinaniharibiaga sana. Mtu anaona kikaa na Gigy bwana naongea vitu vya watu. Lakini naongea ukweli, najua vitu vya watu wengi sana. Na naamua kuwapotezea tu.
Haina noma. We Gigy, tunaona kwenye akaunti yako ya Instagram umekuwa ukiposti picha zako zaidi. Yaani unaweza hata mwezi mzima unaposti picha zako, watu wanakuwa wanauliza mara nyingi sana, Gigy kwa nini waga hata posti akiwa studio, akiwa labda au akitupa taarifa kuhusiana na muziki wake unavyotrend, unavyofanya vizuri kwenye media mbalimbali na nini. Utaratibu wa kuposti au kutangaza au kutoa taarifa kuhusiana na bidhaa yako ya muziki kupitia akaunti yako ya Instagram uko namna gani?
Nikitoa nikapost. Mimi naangalia mwimbo siku hizi kama hit song. Sababu unaomba kweli msanii akiwa studio nyumba yake naona ni hit. Ila paka wape mashabiki ndo atakujibu. Usijani kuna mtu katoa yeye unasema ile nyimbo ya kawaida, ila yeye studio ungemuona vibe lake ungelia. Kwa hiyo nikishaonaga nyimbo imekaa, mimi napenda, mimi msafi sana, napenda vitu clean. Na napenda mtu akifungua picha una eneo Gigy Money. Sasa unakutana pale kuna sura ya mtu kama panya kisa shabiki tena.
Oh my God.
Sina nyimbo hiyo, yani sina nyimbo ya kuwapa watu wajisnap, ila inayo ndo nayoitoa.
Sasa kwa sasa hivi, yeah.
Kwa hiyo ulitoa tu ishoga tu kama bonus au?
Yeah, just do bonus. We ngoma gani ile nyimbo unacheza unakatika mule. Wezi bwana. Ile nyimbo ni nyimbo ya nilitoa kwa sababu pia yani da ilikuwa ni too much inside, ilikaa sana ndani. Shoot muda mrefu, afuruka ndo anataka aitoe. Mimi sina muda wewe, sijisumbuagi huko sana. Alikiba huyu hapa. Anatembea barabarani mwenzio, sina muda. Yaani wewe ndo una stress yule Gigy Money nishike huo ni Mwarabu fighter mwenyewe.
Kwa sasa hivi Gigy, kwa asilimia fulani Bongo tayari watu wanakufahamu, si ndio eh? Ushai kuplani labda?
Sio asilimia fulani bwana, mimi najulikana nchi nyingi sana.
Yeah.
Sio Bongo tu.
Naam.
Havi nakwambia kweli mashabiki wangu wengi hawako Tanzania.
Yaani maana yake tunaanzia Bongo Gigy.
Hebu nipe simu yangu nionyeshe kitu. Mimi sipendi kuongea, naomba niongee kwa evidence. Nipe simu hapo. Nipe simu nionyeshe kitu.
Leta simu atuoneshe kitu Gigy.
Evidence, yeah.
Nawaonyesha kitu kwa sababu end of the day Ndio maana naishi maisha yangu, siishi anavyotaka mtu.
Evidence, evidence.
Hivi Bongo hapa tuko watu wangapi? Milioni ngapi?
Ah, milioni nyingi sana.
Milioni 40 na ngapi?
Afu wewe ndio mtu wa mambo ya hesabu hesabu
Milioni
Eh?
wewe.
Biko 45.
Biko ndo mambo yako hesabu hesabu hayo, mambo hesabu hesabu nini?
45 kwenda juu, si ndio?
Civics nini?
Gigy Money ana followers milioni 2.
Milioni 2.
Yaani hata theluthi haijafika, si ndio?
ya wabongo.
Yeah.
Wabongo kwa ngapi kwani? Na mimi nikiwemo
45 million and above.
Yaani sisi tunazungumzia watu milioni 45 kwenda juu, yeah.
45 milioni 45. Hapo kwenye milioni 45 kuna vijiji vingapi? Havina smartphone, havina simu wala vitambui kwamba kuna iPhone mjini.
Basi tuchukue Bongo, tuchukue Arusha, Dodoma, ile mikoa fulani.
Tanzania hii ndo nakuonyesha takwimu mzee za Instagram.
Twende na matakwimu mama lai.
Sina kuongea mimi mzee.
Oh, sasa hiyo matakwimu sasa, ehe.
Sababu hivi vitu ni privacy, ila namuonyesha huyu atakuwa, naomba visome kwa Kwa umma.
Sawa sawa. Soma kwa umma
Kwa ajili ya
Hii inaitwa insight ya Instagram, right?
matakwimu ya mama na mama.
Yeah.
Ambayo ina takwimu watu wanaoview kwa wiki na wanaoingia pia ikiwezekana. Kwa msanii, audience yangu ni hapa.
Yeah.
Mbona ina road sana, inanichanganya. I have too much Dar es Salaam, I have Arusha, I have Mwanza, I have Mbeya na Nairobi. So mikoa mingine that's not me.
Yeah.
Ni nani mimi? Ni Gigy Money tu, mzungu tu, Mnyamwezi.
Yeah.
Mimi na swali langu hapo Gigy.
Mi kwani nimemaliza swali, yeah, swali, of
Au hujajibiwa bado? Ah, haina noma.
Hajamaliza bado.
course.
Eh?
Sijamaliza hata mimi unajua.
Ah,
Eh?
Nimetoka hapo.
tunasubiri.
Nimedondoka sasa, wewe soma hizi nchi, alafu waambie.
Tanzania, kuna Kenya, United States, kuna Germany and Iraq.
That's where I come from. That's me. That's where people baby.
That's where you come from.
That's where I come from, Maji. Mi Tanz American kabisa.
Straight up, straight up.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.